Ndiyo matokeo ya mashambulizi makali kati ya jamii mbili katika kaunti ya Baringo. Vifo vya watu 6 katika masaa 48, mmoja wao akiwa kijana barobaro mwenye umri wa miaka 18 tu ambaye alikamilisha shule ya upili mwaka uliopita. Imeripotiwa kuwa baada ya shambulizi la jamii moja kuwaokoa wanyama wake wapatao 31 walioibiwa hapo awali, ndiko hali ikawa tete Jumamosi, kwani imeripotiwa kuwa hawakuchukua tu mifugo wao bali walihama na mifugo ipatayo 500 na kuwaua watu wawili. Tukio lililowaghadhabisha wahasiriwa walioamua kuwafuata ili kuwaokoa wanyama wao, ambako ufyatulianaji wa risasi ulizuka na watu wanne wakauawa Jumamosi asubuhi.
Jana Saturday asubuhi vijana waliamua kufuata ng'ombe yao kwa sababu mpaka jana hatukuona serikali yote ambao walikuja kufuata hiyo ng'ombe. Vijana wakafuata ng'ombe mpaka Rugus, wakafika Rugus saa 1 asubuhi.
Maiti za wanne hao zilizopatikana hii leo zilisafirishwa kwa meli kupitia ziwa Baringo na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kabarnet, kaunti ya Baringo.
Kuna watoto wa shule wenye wanajitayarisha kwa mtihani wao wa kidato cha 4 walikuwa wanafanya mtihani jana, na shida hiyo ilikuwa inaendelea pande hii, pinduki zinalia, milio za risasi zinalia hapa, watoto wange concentrate na hata mtihani hawangeweza kufanya. Kwa hivyo kama kiongozi nina lahani kitendo kama hichi, kwa sababu serikali hawajashindwa kusimamisha.
Aidha, mbunge Grace Kipchoim wa Baringo Kusini amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati suala hili la ukosefu wa usalama katika kaunti hii ambalo limekuwa kama donda ndugu.
Kwa hivyo ninasikitika na ninasema Mheshimiwa Uhuru, chukua ushukani, simama kama president ya Republic ya Kenya na usimamishe ama utupatie Pokot wakuwe waongozi wetu, because sasa tutafanya namna gani? Jana wametuchomea askari pale, wamechoma GSU gari mzima, juzi wametuchomea mtihani.
Jamii hizi mbili licha ya mikutano mingi ya kuleta amani hazijapata kusitisha mashambulizi baina yao ya wizi wa mifugo tangu jadi, swala linalohitaji suluhisho la kudumu. Kwingineko, katika eneo la Kapedo katika mpaka wa kaunti za Turkana na Baringo, polisi watatu wa GSU na raia wawili waliuawa hapo jana na gari moja la polisi kuchomwa moto na washambulizi wasiojulikana. Kulingana na Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo ambaye amezuru eneo hilo hii leo, washambulizi hao vilevile walitoweka na sare za polisi na bunduki tatu, huku akitangaza kuwa operesheni ya kuwasaka washambulizi hao itaanza Jumatatu. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.